Hi Joyce, hi Sam, how are you? Ni? Let me know whether you are hearing me. Mnanisikia poa? Yes, Anthony Mohia, how are you? Karibuni. Sherry, how are you? Hebu nijue kama mnanisikia vizuri. Hi Esther Val, Esther Vo Balax, how are you? Karibuni. Karibuni. Ukiingia una tap tap na unaniambia uko wapi wewe, unaniangalia ukiwa wapi? Yes, karibuni. Wale ambao wako hapa majuu, karibuni. Wale ambao wako East Africa, welcome. All those who are in other places, welcome, welcome, welcome. Tap tap. Mamorio tuko area, True Warrior. Ndivyo anasema. True Warrior anasema Mamorio tuko area. Munanisikia poa kabisa? Hebu nijue vile muna. Ha? More likes can attract viewers. Hebu endeleeni kulike, hivyo ndivyo inaniambia, more likes can attract viewers, si ndio? One more hour here, one more hour. Nakuja lisali moja. Nilikuwa nimekuja saa zingine. True Warrior, unalalaga saa ngapi? Lakini our doctor. Yeah, Caroline Chebet, how are you? Demarcation, tumedojo. Jeff, how are you? Naona watu wanachangamkia live. Yes, ukiingia unatuambia uko wapi, unaanza kuandika story yako, wewe sema vile ulivyo, jiongee kabisa hapo kwa comment section. Yes, share this live. Najua wengine sasa, wengine wanajitayarisha kwenda makanisani, si ndio? Yes, kwa sababu sasa ni Jumapili kwa wengine, si ndio? Yeah, kwa hivyo kama unajitayarisha, changamkia live. Tunaelewana? Changamkia live. Naona Solo uko sawa, unataka kuja kujiongea Solo? Unataka kujiongea saa hizi? Sasa unajua lazima watu, kwani Wanjiru hujalala? Zebra Savannah Furnitures. Sijalala. Nilikuwa nimekuja live saa zingine na nikasema nitakuja. Sasa nafikiria niende nilale, nikasema sasa mbona? Na niko na siku nzima yangu. Paul Mwinde, how are you? How is everything, Paul? Wewe umepotea siku hizi Paul. Umepata mtu tayari ama kuna edaji Paul? Umeconnect? Nilikuwa nakufikiria siku ingine kabisa. Kabisa, kabisa. Nikasema umenipotelea. Sijui kwa nini. Johnny 254, how are you? Nya Mkaba 39. Good morning, naomba unipe mume wa 35 to 40. Mimi sipatianagi waume. Mimi nakwambiaga tu vile utafanya. Nya Mkamba. Sasa nakwambia kwanza, ukienda ukiangalia video zenye nimepost, kuna videos nimepost za Waresh between the age of 30 to 40, uangalie hapo, uandike kastori kako vizuri hapo, ili mmorio waume tunawaita Morios. Mmorio akipitia pale angalie story ile inamfurahisha kabisa, ajue huyu ni nani. Nitachangamka na yeye, nitaconnect na yeye. Lakini nimeanza kujionea mambo kwa hii platform, nakwambia, nimeanza kujionea. Sasa niliona mwingine ameniandikia, haki kwa uzuri, siwezi sema ni nani, lakini kuna mtu aliniandikia ati yeye ako na bibi lakini anataka nimpatie connection ya girlfriend. We, mimi sifanyagi hivyo. Seriously, mimi hapa hata ukisikiza vizuri, mimi ninataka watu wa connect for serious relationship. Siwezi kakupatia connection ati ya girlfriend na uko na bibi, kwani hata wewe unacheza? Enda ujitafutie na huko kama unataka nini girlfriend. We, mimi sifanyagi hivyo. By the way, ukiconnect na mtu, kwanza zingatia mtu.
Wacha kujaribu huyu, unajaribu huyu, unajaribu huyu. Wewe hauko serious. Kuongea ukweli. Ati ni kama unawamesha. Una connect na huyu, unajaribu huyu, angalia mmoja ujue huyu ni kama amenifurahisha so far kulingana na vile nimeona story yake, ni kama nina connect nayo, nikiangalia posting zake ninafurahishwa nazo. Sasa uone nitajaribu kufuatilia huyu mmoja, nione kama kuna kitu tutaelewana. Lakini usikae kama ni mchezo, ati unashika huyu hapa mreshi, mwingine hapa, mwingine hapa, unawaleta hapa, ati unawacompare. It doesn't work like that. Why? Because we are all different. We are very different. So wewe ni ujue unataka nini, Morio, jua unataka nini. Hauwezi compare Waresh. Jua unataka nini. Hiyo ndio itakusaidia. Ukijua unataka nini, ukiongea na mtu utajua okay, huyu hatuwezi enda mahali na yeye, maana hatuko aligned the same. Sasa huyo unamuondokea, unajaribu kama utapata mwingine mwenye uta align na yeye, lakini hauwezi kuwa unawacompare wote pamoja umewaweka hapa. Hiyo si poa. Usianze kucreate emotions, yani ma connection na mtu na unajua unajaribu mwingine na mwingine. Unaona, halafu unamwachanisha hivyo. Hiyo si poa. Hi Platinum, how are you? So, seriously speaking, usiwahi weweka hivi mumorio, usishike mreshi hapa mwingine hapa, hapana, hautafaulu hivyo. Yes, mimi natakaga kuongea ukweli, very true. Nicholas anasema very very true. Na hiyo ni ukweli, hauwezi fanya hivyo. Kama uko serious, unatafuta mtu serious, kwanza shika mmoja. Ukiona story ya mtu imekufurahisha, fuatilia, ona kama mnaweza create kitu na yeye. Kama hamwezi create, hamconnect, unaona ile connection stage, mwambie tu kwa uzuri, umwambie ai, nafikiria we cannot be able to move on with this connection. Hivyo ya, lakini usifanye kama unaweka mtu hapa na mwingine hapa, ni kuwachezea chezea. Na namwambia hivyo kwa sababu sisi especially Waresh venye tumeumbwa, tunashikaga mambo kwa weight. Tukiamua sasa, tukiona mtu anatupenda ni kama tunataka kushika na umeanza kupossess. Sasa usiweke mtu heartbreak saa hizi. Connection ni kujuana, mwambie oh, nataka kukujua, nione kama nini, kama tunaweza enda mahali. Engineer Michael Adams Ogori anasema hi, mimi nataka mtu ako mature, niko 30 years, niko Kenya. Na amepeana mpaka namba yake engineer. Imagine amepeana mpaka namba yake, aki uko serious. Waresh, ebu engineer, ongeza comment ingine hapo, sema unataka mreshi wa aina gani, wa miaka gani, awe na watoto ama asiwe. Unaona, ongeza ka message kengine hapo, watakufuata. Unaona, umewapatia mpaka namba. Wewe hauchezi. Yes. So, nilikuwa naongea juu ya kufanya hizi connection. Usifanye connection na watu ati unajaribu wote, wote, unataka kujaribu huyu na huyu. Hapana. Identify one story yenye unaona yes, I like this. Na ukiangalia posting za mtu uone yes, nataka kujua huyu. Nione kama tuta connect na kupeleka nini kujuana kwetu the next level. Tunaelewana? Morios, tunaelewana? Alright. Chantel Lopez anasema 36, nataka mtu mature but I prefer single dad. Kama uko hapo wewe ni single dad, na uko above 36 years, Chantel anakugoja hapo. Tunaelewana? Yes, thank you Amanda. Alafu Bobo Eine anasema nipe mzungu, I'm Eunice 32 from Kenya. Mimi sina wazungu my darling. Sina wazungu.
Hapa hata sijaona, ni mmoja tu anakujaga kucomment kwa video zangu. Uangalie video zenye nimepost recently. Kuna mmoja huwa hapo. Jaribu kuona kama utamuandikia message. Yes. Bobo, jaribu kuona kama utamuinbox, uone kama utamuingiza box. Lakini sana sana hapa kulingana na hii platform vile tumeendelea, sijaona wazungu. Ya, ni mmoja tu. Kuna mmoja hapo ana comment kwa video. Nilijaribu kuconnect na yeye lakini haja come back sana kwangu. Sijui sasa anafikiria nini, lakini ana comment hapo every time, single and searching, ama single dad. Ako hapo. Uangalie video zenye nimepost, utaona amecomment recent videos, na kuna zingine alikuwa amecomment. Yes, lakini andika story yako. Write your story. You never know. You never know. So it is good you go look for the comment of that muzungu na uandike yako hapo, useme I'm here muzungu. African Queen, I'm here. Comment back on that. Tunaelewana? Precious Munene, mimi nataka Morio wa 50 years and above must be born again Christian. Thank you, Vexa, eh? So Precious Munene yeye anataka Morio wa 50 years and above na awe ameokoka. Tunaelewana watu wangu? Morios wa 50 years, kama uko hapo, mimi najua kuna Waresh wanataka Morios wa 50 plus years. Changamkieni hawa Waresh, wazuri wazuri kabisa. Jiandike vizuri hapo. Kuna mwingine sioni jina, naona tu vitu tutatu, anasema I'm interested in a single dad too. Sijui jina yako ni gani. Dennis, uko aje Kate? Oh, Dennis anazungumzia Kate. Mashako, so let me ask you, what do you think about men dating women with zero, but women can't date a broke? Machakos anauliza swali, nyinyi mnafikiria aje? Ati men dating women with zero, but women can't date a broke. Nyinyi mnafikiria aje? Mi naamini kuna pia wanaume ambao wana date pia wanawake, wanaume ambao ni broke tuseme. Inategemea na mtu, si ndio? Inategemea na mtu. Unajua, inategemea unataka nini. Again, I go back to unataka nini. Yes, nini unapatia ubao mbele. Unajua kama we uko na vision, unaweza kuwa broke. Saizi unaweza kuwa broke, sina pesa, hata nini. Lakini mimi ni mtu ana vision. Tunaweza kaa na mtu tuseme tutafanya hivi na tufanye. Tunaelewana? Yes. Mtu ana vision, ye huenda mbali. Maana kuwa broke, sisi huwa broke anytime. Pesa zinakujaga na zinaisha. Tunaelewana? Pesa uko nayo leo, kesho hauna. I am telling you. So hali ya kuwa broke, let me tell you, it is happening to everyone. Yeah, even here in the US, we get broke. We wait for salary. Some of us here, we live paycheck to paycheck. Hiyo ni kuwa broke. Wajameni, ni vile tu mtu ako na kakazi. Ukijikuta hauna kazi, unaweza kuta uko broke kabisa. Lakini sasa hiyo sasa kama unataka kutafuta mresh, we kama uko na vision, that's what matters. We ni mtu wa kukaa hivyo bila vision. Kama uko na vision vile utaendeleza maisha, hata mkichukuana na mtu museme tutafanya hivi, tutajaribu hivi, tunaweza fanya hivi, tunaweza changamkia haka kakazi, tunaweza changamkia kwenda sehemu fulani tuchukue mananasi tuuze. Tunaelewana? Mtu ana ka vision. Tunaelewana? Yeah, brokenness, it happens. Let me tell you guys. So don't worry about being broke. Wewe ujue unataka nini. Na wewe sasa ukiwa morio ujue unataka mresh. Vitu zenye utakuwa ukiangalia, hutaangalia kama sana sana. Najua wengi wanataka kusikia mresh ako na pesa. Hizo pesa zinaweza fika mahali ziishe. Ziishe kabisa. Sasa zikiisha utamtupa. Pesa zinakujaga zinaisha, lakini first of all build a relationship.
Ile ya kusema mnaweza kaa chini na mtu muongee, muone mtaendeleza maisha aje. Yes. Alright. Alright. Nya Mkaba anasema 28 years from Kenya. Mtu anitoe soko kabisa. Mtu achangamkie mresh. Tania Terry. Atiwesh anasema 40 years from Kenya, mom of two, looking for 45 and above serious men. Wale ambao wanaingia kwa hii live wakati huu, ningeomba sana uweze kuchangamkia video nilipost zina age bracket za Waresh. Kuna ya 20 to 30 years old. Kama uko ile, enda uandike kastori kako pale ili uweze kuconnect. Mamorios watakuwa wanaangalia waweze kuconnect na wewe. They will be able to connect with you. Are we together? Yes. The other thing, I like coming live nowadays whenever I have some time ili uweze kuchangamkia live. Leo jitokeze hapa. Nani anataka kujitokeza wa kwanza? Jitokeze hapa, jiongee ili watu wajue kastori kako vizuri na waone ukiwa serious. Nafungua kamera ili watu wakuone. Watu wana trust vitu wanaona sana. Mnajua hivyo? Wana trust sana vitu wanaona. Yes. Yeni. Are we together, guys? Yep. Yes. So, hebu niendelee kusoma messages zenu kidogo. Nataka kuinvite mtu hapa. Nani anataka kuja hapa kujiongea? Nani anataka kuja hapa kujiongea? Kadizo anasema edeni church sasa. Edeni church. Watu wa church, twende church. Mirimiri anasema 29 years from Kenya, single lady, only 40s and above. Yes. Miri anasema yeye anataka morio wa 40 years and above. Mick Altuti anasema I'm here, need someone. Jiongee vizuri Mick. Mike. Is it Mick? Mike? Alright, sema unataka mtu wa aina gani? I need someone who. Describe your story. Describe your story. Peana kastori kako kazuri. Message zinapotea na nataka kusoma. Karaja, mimi ni Karaja, I'm 39 years. Nataka mtu mature for love only. Sasa hiyo inamaanisha nini? Yaani hutaki kupeana kitu ingine, unataka tu upendo. Unataka wewe kupeana tu upendo, si ndio? Hutaki kupeana kitu ingine. Utapeana ma responsibility na mambo ingine. Mambo ya love iko ni sawa. Lakini ujicommit kwa kila kitu. Ujicommit kwa kila kitu, Karaja. Mureithi 36, single and searching for ladies between 26 and 30. Huyo ni Mureithi. Na nilisema ukikuja hapa ukiandika message hapa ujue account yako isiwe private. Tunaelewana? Maana watu watakuangalia. Isiwe private. Na pia ufanye nini? Upost, uwe umepost picha zako. Sasa niliona account ingine mtu ameposti tumani case pekee, tumani case, tumani case. Sasa nikasema haki guy. Sasa hata kama tuna connect surely mimi nikute tu posting zenye unafanyaga tu ni za money case. Sasa nitakuelewa aje? Money case, money case. Alex Getere, I'm 40. Beyonce, welcome. Hub, hello. Sitakaa sana maana mnaenda church, si ndio? Yes, sikai hapa sana. Sikai live hii. Hii live sikai sana. Na mimi niende nilale. Lakini nilikuwa nimesema nitakuja, sasa nikasema hiyo sigisi, hiyo huo sigisi siwezi pata before niingie kidogo live. Na kama uko hapo unataka kujiongea, ebu nitumie guest request hapa. Andika hapa unataka kukuja, nitumie guest request.
Yeah, demarcation, I will find my wife on this platform. So help me God. Maybe not today, maybe tomorrow, searching. Huyo ni demarcation. I like the spirit you have, demarcation. Demarcation, na ulikuwa umejiongea hapo mbele. Sijui kama umepatiana kastori kako kazuri miaka na nini, lakini napenda hiyo positivity. Napenda hiyo positivity. Let me tell you guys, whatever faith you have works for you. Kule kuamini ambao uko nako nakuo ndio ita work for you. That will work for you. Niliona mreshi mwingine tu, na hasa watu wenye wana doubt hapa, watu doubters mostly ninaangaliaga they are not following me, so anakujaga hapo anasema hii mambo bado hufanya kazi, Yani doubters, it cannot work. Let me tell you, there are people, you know how you comment here, how you comment, it tells me more about how you think. I'm telling you, how you comment inaniambiaga vile huyu mtu anafikiria. Kama wewe ni doubter, it will not work for you. Kama wewe ni mtu wa kudoubt kama unaweza pata connection hapa, haitawahi work. It cannot and it will not be for you. There are some advices even I give here. It may not apply for everyone, but to some people it makes sense. And life is always like that. I'm telling you. Yeah, I'm telling you, it may, you know, it depends on whether you want to believe me or not, it depends on you. Yeah, and whoever want to believe in me, it will work for them because they believe in what we are doing here. Tunaelewana? Yes. Kwa hivyo maisha inakuaga hivyo. Kwa hivyo we ukiona maisha in a positive way, it will work for you. Leo USA wako wapi? Watu wa USA mko wapi? Unajua, by the way, saa hizi watu wa USA wanafaa kukuja hapa, maana saa hizi bado wengine hawajalala, especially watu wa Washington, hao wako masaa matatu behind me, watu wa California, watu wenye wa Arizona wako some hours behind me. Tunaelewana? So I'm simply saying, whatever how you are thinking, I'm trying to recall something we always say, the power of our thinking. Tunaelewana? Kile kitu wewe unafikiriaga, hicho ndicho huja. I'm telling you. If you, Dan Idai anasema single and searching from Kenya but currently I'm in Dubai. I'm 30 years old. Huyo ni Dan Idai. Kama unataka kujua Dan Idai ako 30 years old, ana search. Yeye ni wa kutoka Kenya lakini saa hizi ako Dubai. Tunaelewana? Kari G anasema 40 and above, where are you? Kari anauliza Mamorios wa 40 and above wako wapi? Eh? Keti Wanyanyuki, any single dad here? Walikuwa uangalie hizi comments. Kuna mtu alikuwa hapa single dad. Kuna mtu aliongea hapa single dad. So watu wakae wakichangamkia hii live ili uone kile itakusaidia. Thank you Jane NB for following. Thank you. By the way, those people who follow me, they are believing first of all in me. That's why they are following. There are others who will not, because they are just here and they are like, I don't think anything good here is coming out. Let me tell you guys, I have told you, ukiamini itakuwa. Ah? Ukiamini itakuwa. Tunaelewana? Yeah. Ukikuja hapa ukiwa na very positive mind ya kenye tunafanya, itakuwa, ita happen kwako. Nikikwambia uwe ukiandika story yako kwa video zenye na post, unaandika, unairudia, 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 itakuwa siku moja. Kuna mtu atapita hapa aone, huyu nimekuwa nikiona hii story hapa sana, huyu ni mtu serious, anataka. Tunaelewana? Yes. Grado Kare, thank you for following. Let me welcome somebody. Ai, Kwani umeenda Morio? Morio, kulikuwa na Morio hapa, ameenda wapi? I didn't want to invite someone before I end this live because that's why normally I come here. The kind of whatever in you, it's on another level. The kind of gullibility. Guy, hiyo ni nini demarcation? Hiyo ni nini yaki? Hiyo jina sijaiona. Hii umeandika jina ingine gullibility. We, mi sijaiona hilo jina enyewe, nitaisearch. Gullibility. We, hebu niandike hapa. We run all the time. Gullibility. Unasema the kind of gullibility in you, it's on another level. Ah. Oh, ulikuwa unarudishia huyo, I think kuna mlesha amejiweka jina yake tu vitu tuine. Unaona tule tu vitu tu apostrophe. Ti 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 ti. Amejiweka hiyo jina kama jina yake. I think ni huyo ndiye ulikuwa unarudishia. Mora, thank you so much for being here. Thank you, the Shadow. Yes. Ah, hebu nione nani anakuja hapa. Ah, Paul Mwide, kuja utuongeleshe kidogo. Umekuwa kwa hizi live si mara moja. Wewe ni wa hapa kabisa. Tusalimie Paul. Umekuwa kwa hizi live si mara
Habari ya leo,
mzuri sana.
Endeleaje?
Naendelea poa. Si ufungue kamera utusalimie. Saa hizi ni mapema huko, lakini ni kumekucha.
Kumekucha.
How is everything going for you?
Ai, huyo alinyamaza.
Nani alinyamaza?
Yule tulipatana hapa kwako, namtumia message aongei, nikimpigia simu achukui simu.
Alienda mam.
Eh.
Jiongee tena.
Na kuna kitu nataka kundikiria hapo ulio. Nilisema mtoto alienda na mamake na mamake akaolewa. Kwa hivyo mimi na mamake hatuongeangi. Hatu kitu, kuna kitu ingine nataka niseme. Au ukishikanisha mwanaume na hawa wasichana wako Saudi ama wapi, uchunga sana. Kuna wasichana hapo wanakuja unawashikanisha, ama wanaenda life ingine wanatafuta mwanaume mwingine, wengine wajuko serious.
Oh, hawa wenye wako Saudi
Wajuko serious.
hawako serious wengine, not everybody, I'm saying wengine.
Wengine not everybody, wengine. Sasa pata mtu hapa life yako, anapata mtu anaanza kuongea, unapata life ingine akiongea na mtu mwingine.
Oui, okay. Na hiyo nimezungumzia. Ukiona mtu ana mtu mmoja hapa anaongelesha na mwingine hapa, huyo hayuko serious. Hawezi weka watu wote unawapima wote hapa. Actually, wale wote ambao wanakuja hapa, in case unapata kusemesana na mimi through messages, ukipata mtu naambiaga mtu, hebu endeni kwanza muone kama mnaweza build hiyo connection. Hawezi niambia ati nipatie mwingine nijaribu nipatie. I don't work like that, kwa sababu naamini hiyo si njia safi ya. Kwa hivyo ni ukiangalia, ukitaka kujua mtu una focus sana na huyo mtu kwanza, unaona kama mnaweza build kitu, mnaweza enda mahali. Kama mtashindwa basi kuendelea, mnaachana kia uzuri, mnaambiana, unajua aje, sioni kama tunaweza enda far, sisi sioni kama we are compatible at this level. Kwa hivyo hebu mtu aende, mnafunguana, tunaelewana at this juncture. Kwa hivyo huwezi weka watu hapa uwapime. Thank you Beyonce, really appreciated. Yeah, Paul. Paul, ambia watu kastori kako, kumbusha watu. I know I had written it. You are 40 years old.
Msingu natafuta mtu wa 30 to 38, ako na mtoto mmoja msichana.
Yes. Na unaishi Ruiru.
Niishi Ruiru.
Unaishi Ruiru. Kwa hivyo unatafuta mtu wako 32,
38.
yeah, 30 to 38 or 39 ama 40. Hata ukipata mtu wa Mko rika moja, hakuna shida.
Ama Ni sawa.
Eh.
Ni sawa.
Hata ukipata mtu ako. Na sijui kwa nini tumepoteana. Mi naona kama ni kutumia message, sijui kama ulirudisha. Uangalie ni kutumia message, uangalie, uangalie.
Nitaangalia. Nitaangalia.
Yeah.
Nitaangalia.
Na pia usikize, kuna story nilikuwa nimefanya ya Mresh Akoroiro, na huyo Mresh bado hajapata mtu. Hebu enda utafute story zenye nimefanya. Alikuwa anaitwa, na ndio nilikuwa nataka, alikuwa anaitwa Mreshi.
Nitaangalia.
Story yake nimepatiana. Mreshi, yeye ako Ruiru na yeye kwanza ni 36 years old na yeye ni a mom to one teenage girl. Unaona?
Sijaiona. Hiyo sijaiona.
Hujaiona? Yeah, I know there are stories I have shared. That's why I keep on referring people back to my stories. Juu bado wareshi wengine hapo hawajapata watu, wangekuwa wameniambia. Ya, kwa hivyo huyo nimekwambia Mreshi ako Ruiru, ako Ruiru na yeye anafanyaga kazi yake ni freelancing online, anafanyaga kazi through online. Na stori yake ukisikiza akasema yeye anataka, yeye ni independent lakini si mtu lonely because of her nature of her work, maana yeye she works from home. Yeah, na akasema she has never been married na yeye ako na a teenage girl, ako na msichana mmoja ambaye ni teenage. Yeah, na akasema yeah, she was looking for a Morio. She said that she's independent because of the nature of her job, but she's not lonely, she's not boring. Yeah, na yeye akasema she's ready to love and to cherish. Sasa nimekuwa nikifikiria sana hiyo. Sikiza hiyo story alafu uangalie, uone ni aje. Sijui kama Mreshi yako hapa. Mreshi mwenye nilifanya story yako uko hapa?
Ni sawa.
Kama uko hapa, by the way, kama kuna Mresh hapa na unajua unapendezwa na story ya Paul Muite. Paul Muite amekuwa kwa hii live, yeye si mgeni, amejiongea vizuri, akasema yeye ni 40 years old na anatafuta Mresh ambayo ako umesema 30, 35, 35 to 39 ama to 40. Na umesema vizuri, umesema by, yeah, 35 to 38. Nimeona kastori kako hapa. Na wewe ni uko na kijana lakini huyo kijana,
30, 30 to 38, 39.
yeah. Na ukasema vizuri uko na kijana mmoja 30 to 39, eh?
30 to 39.
30 to 39. Yeah, hiyo ni range poa. 30 to
Na mamake aliolewa, watoto wengi.
Yeah, mamake aliolewa. Kwa hivyo you're very single and you're not hiding. You've always been on this life. Na najua uliongea sana. Wewe unaongeaga sana kuhusu waresh waache kuchezea wanaume. Yes. Na ulisema unaweza penda sana mtu ambaye anajiongea, mtu ambaye si wa kunyamazia kitu. Kama umekosewa unaongea, mna solve. This is Paul Muite. Kama unataka, unajua unafurahishwa na Paul Muite story na ungetaka kuconnect na yeye, hebu tuma invite yako, tuma guest request hapa, mkuje muongee. Watu ni kuongea wanaongeaga.
Kwa sababu Samuel nilipatana na yeye hapo na
Yes? Umepotea, sikusikia vizuri, maneno yako imepotea, sijui kwa nini. I can't hear you.
Inatoka.
Eh? Ah, sikusikii Paul, ni kama maneno yako ame freeze. Una freeze, una freeze Paul.
Sijaongea kitu. Sijaongea. Sijaongea kitu.
Sawa.
Acha ni sijaongea. Sijaongea. Umenisikia?
Yes. Okay, Dennis Anasema okay, you can post then.
Sijaongea.
Dennis anasema morning God favorite. All right, demarcation anaongea hapo, naona umeconnect na Christine hapo mnaongea. Escriva anasema nitafutie mtu mama. Watu wako hapa, jiongea, unataka nani? Wanakusikiza, wanakusikiza na uangalie video zenye nimeshare. Nimeshare video za Waresh na Morio. Sasa we uone ni wapi utaingia mahali pale ujishindie. Tunaelewana? Yes, ni lazima uangalie video zenye na post, maana hapo hiyo ground ndio utakuta ma connection, na hapa sasa live unakuja unaongea, watu wanapatikanaga hapa. Hii ni platform online, sisi wote tuko hapa. Mimi kwanza hapa niko peke yangu.
Hiyo post
Yeah,
ulisema ulipost kama lini?
Nini hiyo yake nilipost some time ago Mreshi, so I can't, I have posted a number of them, but definitely it's not,
Hiyo- Na uliposti kama lini? Ya lini? Ni ya mwanzo mwanzo ama ni ya kule?
I can't, yeah, lakini it's not more than a month. It's not more than a month kwa sababu tulimaliza mwezi mmoja jana tangu nianze kuongea mambo ya Morios.
Sababu kuna moja kuna zingine nilipitia njiani. Kuna ingi- kuna
So yeah, utaangalia
kuna zingine nilipitia njiani.
utaangalia hiyo ilikuwa ya mwanzo mwanzo, utaangalia hiyo ilikuwa ya mwanzo mwanzo, tuseme kama March 20 something, utaangalia
Taangalia. Sawa.
March 20 something, yes. So just go back a little bit, you'll find it. All right. Mary Joyce, mulisema huku hakuna Wakikuyu. Wakikuyu wako. Wakikuyu wako. James, uko tayari kufungua kamera? Kama unajua hutafungua kamera usikuje. Hebu tusikie James venye atatuambia. James, ufungue kamera utusalimie. Tuambie unatuangalia ukiwa wapi.
Sasa na hiyo miti mrefu moja unaweka mbili mbili mbili.
Mbili mbili.
Unatoa boo.
Hi James,
Hi.
tusalimie, tuambie unatuangalia ukiwa wapi.
Migori County.
Migori.
Mm.
Sawa sawa, karibu. Tuambie wewe ni Morio, miaka gapi? Unataka nini? Elezea stori yako haraka.
31.
31.
Mm.
Relationship yako ya mwisho ilikuwa lini?
Last year.
Last year.
Mm.
Na ulikaa kwa hiyo relationship muda gani?
2 years.
2 years.
Mm.
So uko na watoto?
Hapana.
Mm.
Mm.
Una watoto?
Mm.
Alright. Unataka mreshi wa aina gani? Miaka nini? Elezea kila kitu.
26.
26 to
25.
25. To
To 25.
26 to 25.
27 hapo.
26 to, kama uko 31 tunaweza sema 26 to 29. Si ndio?
Mm.
Alright. Sasa nini ingine unataka Mreshi ajue?
Uh-huh.
Maana wako hapa wanakusikiza. Kama uko Migori, Unataka mtu wa aina gani? Mtu wa kupenda raha, mtu wa kanisa, mtu ana mtoto, mtu hana mtoto, unapenda mtu wa aina gani?
Wacha ni mute kidogo. Dakika moja.
Unataka kumute? Eh?
Kidogo dakika moja.
Eh, naona unachangamkia kachai. Ni kachai unakunywa?
Eh.
Sawa, hebu nipate mwingine hapa. Nipate mwingine, unaweza mute. Utaongea. Mkesh John. Fungua kamera. Mkesh John. Mkesh John. Mkesh, ni yako imekuja na noise na makelele. Eh? Mkesh, sasa unajua ukikuja hapa na huongei utaanguka.
Hello.
Eh, fuga. Wewe naona uko kanisa tayari, si ndio? Andika hapo message chini utuambie unataka mtu wa aina gani Mkesh. Naona uko kanisa tayari. Let's see. Let's see. Yeah. Sasa tukimalizana na wewe kama hutaweza kuongea unajiondoa tu ili tulete mtu mwingine mwenye ataweza nini kuongea. Hapo mbeleni tumekuwa na James. James ako Migori, ako 31 years old na yeye anataka mrefu wa 26 to 29 years old.
Miriam, mambo.
Una jambo ingine ya kusema James?
Yeah. Tulikuwa tunaongea.
Yeah, endelea before nilete mwingine. Dakika 2.
Si unajua inafaa at least mtu akuwe wa kanisa.
Ni wewe utatuambia. Najua kuna mtu anapenda mtu wa raha.
Hapana.
Okay. Sawa, elezea. Unataka mresh 26 to 29 years, mtu wa kanisa. Aha.
Ya, mtu wa kanisa.
Eh.
Mtu wote na hata wanasema miaka ni namba.
Na unataka mtu ana mtoto ama hana mtoto?
Watoto ni baraka.
That's good. So you don't, mtu kama ako na watoto sawa.
Yeah.
Sawa. I have so many single moms here who are reasoning. Kwa hivyo kama wewe uko hapo na unapendezwa na hii story ya James, yeah, ako 31 years old, yeye ako Migori, watu wa Migori wao. Eh? Mresh 26 to 29 years old, na hata ukiwa na watoto James anasema watoto ni baraka. Nilikuwa nimeongea ile nikasema huwezi jua ukiwa Morio nini utapata katika maisha yako. Usidharau Mresh kwa sababu ana mtoto. Watoto ni baraka. Si James ameongea? Sawa sawa. Thank you so much James. Kuna kitu ingine utasema?
Sina la kuongezea. But mtu mwenye ako tu na heshima yake.
Yeah. Yes, mtu ambaye ako na heshima yake, mtu ambaye atatulia, ajue anakuja kuda kutengeneza maisha na James. Kama utabambika na hii story ya Morio James ako Migori.
Yeah.
Mwagushie nini? Mwagushie message pale, mwambie nimekuona kwa Wanjiru Live. Ya, na wewe nimependezwa na story yako na niko hapa ili tujuane, na mtaona kama kujuana mtapeleka the next level, mtaona kama mta connect, tunaelewana? Mnaanza na kuongea, yes, mnajuana. Yes, thank you so much James, really appreciated. You can mute yourself. Let me see whether we have any other person. Yep. Jane, is there a born again Kikuyu man who is above 47 years? Huyo ni Jane anauliza pale kwa messages.
Alafu kuna Joyce Cosmos Mgawe, 32 years from Tanzania. We have Tanzanian in the house. Alafu kuna Ima Mary anasema yeye ni Aman, anataka Aman 35 and above years old. African Choice 37 from Loilo. Ah, African Choice. Sasa African Choice, wewe ni Morio ama ni Mresh? Wewe ni Morio ama ni Mresh? Tulikuwa na Paul Muida hapa Morio ambaye ako Ruiru na yeye anataka Mresh. You can mute, James. Thank you. Like muting, not pausing the video, muting for the time being. Muting ni sauti. Kuna mtu anataka kuja hapa. Uko wapi? Tuone ni aje. So James, thank you so much. Really appreciated. Yeah. Yeah, I'm going to give others chance waweze kujiongea, waseme kitu, waseme kitu. Kwa hivyo tujaribu mwingine hapo, tujaribu mwingine hapo mwenye ataweza kukuja. Yep. Mwenye ataweza kuingia, tujaribu. Wataingia wangapi? James, thank you. Bye, bye for now. Really appreciated. I'll keep saying your story. Na watu watakufuata, utaangalia messages. Naona kama zimeanza kuingia, James. Bye bye. Bye bye, James. Alright. Sasa hapa tuko na nani? Tuko na tuanze na Kish Jeff. Kish Jeff. Ha? Unaweza fungua kamera kama uko mahali unaweza fungua kamera, hiyo ni mzuri, watu waone nani wanaongelesha. Okay, Kish Jeff hayuko tayari kuongea. Tuende kwa Dan Idai. Kama huongei please umute. Kama Kish Jeff mute, thank you. Dan, tusalimie.
Ah, mambo.
Poa.
Uko poa.
Uko mahali kuna kelele?
Ni hao, acha ni mute, acha nitoke hapo, acha ni dakika tu moja.
Alright, Ekaru, fungua kamera yako uongee na watu. Ekalu 530, how are you?
Yes,
How are you?
kwa fine.
Tusalimie, tuambie wewe ni Morio kutoka pande gani ya na uko miaka ngapi na unataka nini?
Mi niko Nairobi na niko na 35 na nataka mtu wa 28 to, najua age is ya namba. Yule tu atanielewa na tutaelewana.
Kwa hivyo unataka mreshi wa 28 to
To 34 hapo.
Okay. Mtu yule mtaelewana. Unataka mtu ana mtoto ama hana? We uko na mtoto?
Yeah.
Una watoto?
Ndiyo, sina shida na mtoto.
Wewe uko na wangapi?
Juu hata mi niko na mtoto.
Mko na mmoja ama wawili?
Wawili.
Wawili. So you are a single dad.
Wawili. Yeah.
Single dad, yeah?
Yeah.
Single dad of two.
Yeah.
Ni wewe unalea watoto wako ama wako na mama yao?
Wako na mama yao.
Okay. But you take care of them, right?
Yeah.
You are not a deadbeat dad. Huku watoroka,
Hapana.
eh? Unawashughulikia?
Eh, juu hawa mama wao yeye ameolewa mahali ingine, sasa wako na shosho yao, si inabidi tu mwenyewe nishughulikie.
So unasema watoto wako wako na shosho yao?
Eh, Kuzaa mama.
Oh, wow. Yeah, kwa hivyo unawashughulikia.
Yeah.
Relationship yako iliisha lini? Uko na muda gani sasa?
Sahii ni 2 years.
2 years.
Yeah.
Na bado hujapata mreshi?
Bado.
Bado.
Yeah.
So uko wapi Kenya? Uko pande gani?
Nairobi.
Uko Nairobi.
Yeah.
So umesema huna shida na mreshi ambaye ana watoto pia. Uko na wawili.
Ndio, sina shida hiyo.
Okay. Na unataka nini ingine? Anything else unaweza sema kuhusu mreshi mwenye unaweza taka?
Akuwe tu sawa. Najua anataka nini kwenye maisha.
Yeah. So I know I have so many single moms here on this platform. Single moms, kama we uko hapo uko na watoto, hapa tuko na Morio ambaye anataka mtu ambaye anajua anataka nini na maisha yake, mtu ambaye ako ready kusettle na huyu Morio Ekalu, eh? Mresh awe between 28 to 34 years old. Kama uko hapo na wewe uko maeneo hiyo ya Nairobi, unaweza kuwa mahali kwingine, umeona Morio wetu ako hapa nje, amejitokeza vizuri, unamuona vizuri. Kama uko hapo na unafurahishwa na ungetaka na kupenda kuconnect na Morio Ekalu, pata kumfuata, mwagushie message pale, mwambie nimekuona kwa Wanjiru Live na nimefurahishwa na stori yako, ningependa tujuane, tuone kama tutapeleka hii connection the next notch. So kama uko hapo, huyo ni Ekalu na yeye ni 35 years old, single dad to two kids, yeah, ambao analea na anataka mresh ambaye ako 28 to 34 years old na akiwa na watoto ako sawa pia, hana shida. So Shiko anasema any man 40 years and above. Nasoma comments kidogo, who is not in Kenya. Thank you Shiko. Shiko amejiogea hapo, mzuri sana kujiogea. Ekaru naona umechangamkia pia as a comment. I think nimeona yako. Nimeona comment yako hapo, umejiogea, very nice. Watu waweze kufuata Ekaru hapo na kumjua zaidi. Yes. Dan, unaweza ongea sasa ama bado?
Yeah, anaweza ongea.
All right.
Ni vile juu wanafanya cleaning, so imebidi ni vile juu wanafanya cleaning, so imebidi nikuje nikae nje.
Eh? Okay.
Yes, morning.
Yes, how are you?
I'm good. What about you?
Mzuri sana.
Yeah,
Sasa tuambie wewe uko miaka gapi?
I'm 30 years old. I'm a Kenyan.
Okay.
I'm a Kenyan, but currently siko Kenya.
Aha. Yeah,
Yeah, niko Dubai.
kwa Dubai.
Yeah.
Kenya unatoka pande gani?
Let me say I'm a lawyer cause my dad is a lawyer, my mom she's a Kikuyu.
Okay.
Yes, I'm a lawyer.
So you are Luhya Kikuyu.
Yeah,
You are a mix.
yeah, mix.
Hiyo ni poa. Sasa ukipata mtu mwingine ako na lugha ingine yake, nyinyi watoto wenu hawatakuwa hata na kabila, watakuwa ile mix.
Eh,
Hiyo ni mzuri, si ndio?
yeah, yeah.
Yeah. So umetoka pande gani hasa?
I'm a Kabras. Sisi tuna produce sukari.
Eh?
Tuna produce sukari Kenya.
Huku, Kakamega?
Kabras.
Kabras. Kabras.
Eh.
Wow, Kabras. Kabras. Mbona sijui hiyo side Kabras.
Kabras is a Ni big, inajulikana kote.
Iko kaunti gani?
Kakamega.
Kakamega County, yeah, sema hiyo. That's easier for me. All right. Na uko 30 years. Unataka umekuwa kwa una watoto?
Yeah, niko na mtoto, niko na msichana.
Uko na msichana mmoja.
Yeah.
All right. How old is your daughter?
4 years.
4 years. Unataka mreshi wa miaka ngapi? Na awe aje?
From 20 25 to 30. It's okay.
25 to 30, yeah?
Yeah.
Unaweza penda mreshi awe na mtoto ama asiwe?
Yeah, mtoto mmoja ako sawa.
Mtoto mmoja. Na awe anafanya kazi, asiwe anafanya kazi, unataka nini?
Yeah, kwanza hapo kwa kazi, mwenye anafanya kazi.
Mwenye anafanya kazi, mwenye ana kitu anajituma, si ndio?
Yeah. Yeah, kwa sababu mimi nimejituma. Kutoka away from Kenya to Dubai, so najituma.
Yes, yes. Ni vizuri by the way, I really encourage you, kila mtu ajitume. Morio, Mresh, jitumeni. Kuwa na kakitu unafanya, kwa sababu hii maisha inataka watu wawili wanasaidiana.
Yeah.
Yes. Yeah. Kwa hivyo hapo tuko na Morio Dan ambaye ametoka Kakamega County, ako Dubai saa hizi, ako 30 years old, ako na ni single dad wa 4 years old na anataka mresh ambaye ako 25 to 30 years old with one kid, hana shida. Yeah. Kwa hivyo kama umechangamkia story ya Dan, mfuate ili uweze kujuana na yeye zaidi, mwambie umemuona kwa Wanjiru Live ya na umependezwa na stori yake na ungependelea sana kumjua, na mjuane, muone kama connection yenu mtaipeleka the next level. Thank you so much. You can mute. You can mute because there is a lot of noise. Thank you. Yeah.
Niko nasema hivi, I don't know why niko suspended kwa kuchat.
Eh.
I don't know.
Ah, ah,
Because there's a niliuliza wakaniambia sijui ni vile watu wanani inbox wengi. So kama mtu atakuwa serious ananitumia tu message and then I'm text WhatsApp to WhatsApp. I can't text through inbox. Niko suspended.
ah.
Yeah,
Ulisuspendiwa kwa nini? Ulijua?
I don't know.
Hmm.
Niliuliza wakaniambia ati ni vile watu wanakuja inbox wangu wengi.
Oh, really?
That's why I don't know.
I don't know. I have no idea. I have no idea about that literally. Because kama ni hiyo siwezi jua.
Okay.
Kwani ni wangapi wanakuja? Wamefika kama 1,000.
No, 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 ni ile tu kazi nafanyanga, I think hiyo inafanya.
Hmm?
Watu wanakuja inbox, not ladies only.
Oh, yeah. Yeah, I think so. All right, thank you so much. So hapa tuko na Ekaru. Ekaru ako Nairobi, yeye ni Morio, 35 years old, single dad to two kids, na anataka mresh ambaye anaweza kuwa na watoto, hana shida, ambaye ako 28 to 34 years old. Kama wewe unafurahishwa na Ekaru, pata kumfuata, kumwandikia message, umwambie nimekuona kwa Wanjiru Live na ungependa sana muweze kujuana. Yes. Dan Idai ni Morio ambaye ako Dubai, ametoka Kakamega County, 30 years old, a single dad to 4 years old daughter. Na yeye anataka mresh ambaye ako 25 to 30 years old, anaweza kuwa na mtoto mmoja, hana shida na huyo. Na hawa waresh wote hawa wana small wanasema mresh, jitume kakitu. Ya tia bidii, unajituma pia. Jitume. The name ni kujituma. Changamkia kakitu kwa hii maisha. Nice. Thank you so much guys. And I hope that na Dan amesema saizi inbox yake ni kama hawezi rudisha message pale. Kwa hivyo akiangalia message yako aone ukiwa serious. Umesema Watajua aje WhatsApp namba yako?
Atatuma namba, then mimi nitamtext through WhatsApp.
Ah. Oh, okay. Good.
Yeah.
Kwa hivyo wewe ukienda kwa Dan uache namba yako hapo ili akiona uko serious atakutext. Hiyo ni poa. Yes, communication is shwari. All right, let's see. Naona hatujakuwa na Waresh. Waresh. Hebu tuone kama tuna Waresh. Watakuja hapa wajiongee. Tuone Waresh. Waresh. Tumekuwa sana na Morios siku hizi. Waresh. Tuko na mmoja Jesse, how are you?
I'm fine, thank you. How are you, Wanjiru?
Mzuri sana. Unaweza fungua kamera tukuone mresh?
Yeah, naweza fungua.
Eh,
Ndio huyu mimi. Habari zenu?
mzuri sana. How are you?
I'm fine, thank you. Dan, hi.
Dan, unmute.
Hi, sir.
Okay, me, I'm Jessie. I'm 26 years old. Currently, I'm in Nairobi. I have one kid, single and searching. I have my own job. I do business.
You do?
Mi nauza nguo, business. Nauza nguo, viatu, both for men and ladies.
Okay.
Na nimepanda hapa juu kwa sababu ya huyu Dan.
Ume vibe na yeye.
Sana.
Sawa. Sasa mambo ni hiyo. Iende kazi. Angalia vile Dan amebrush.
Unajua amesema nilipanda hapa juu yako, so nikashangaa kuna makosa nimefanya nyuma ya tenda ama ni nini?
Amepanda hapa kwa sababu kwanza, unajua umefanya vizuri sana Jesse. Jesse naona amefuatilia akasikia ni gumu sana kukupata kwa inbox.
Yeah, nimejaribu for sure.
Yeah.
I text haziendi.
Eh? Sawa, jiongee, jiongee. Umesema uko Nairobi. Mtoto wako ni how old, Jesse?
Mtoto wangu ako 3 years old.
3 years. Msichana ama kijana?
Ni boy.
Ni boy. Umetoka pande gani Kenya? Beside kuwa Nairobi. Eh?
Western part of Kenya.
Western part of Kenya?
Yeah, Vihiga.
Yeah? Vihiga.
Vihiga.
Vihiga. Nice. Vihiga. Alright. Na wewe ni mtu wa kujituma, umesema unauza maguo na viatu.
Yeah.
Kabisa. Sasa Dan, Jesse yako hapa anasema amepanda hapa juu yako.
Yes.
Unaonaje?
Okay, let me give a trial.
Eh?
Let me give a trial. Let me try. Then I'll give a feedback.
Nice. Thank you. Nyinyi endeni mkajuane. Teremkeni endeni.
Okay, so thank you.
Go chat. I think I like that. I like the way, it's good. And you both you have come out. Tunaelewana? Hiyo inaonyeshana watu ambao wanajua nini hasa wanataka.
Okay, thank you.
So endeni mzungumze muone kama mtasikizana, kama mnaweza build something together.
Yeah. Okay, sawa. So you can send for itumie namba yako inbox.
Very nice.
Okay.
Okay, thank you.
Sawa sawa. Awesome.
Yeah, thank you.
Thank you. That's a connection. Done. I hope it works for you guys. Mkuje na testimony mtuambie, yes, we are headed in the right trajectory. Awesome. Huyo ni Dan. Dan mara moja. Watu ni kujuana, si ndio? Nani mwingine anataka kuchukua nani? Hekalu, Hekalu wako hapa. Mambo ni kujuana. Unajua, niliwaambia watu hupatana mahali kwingi sana. Unaweza kutana na mtu kwa basi, mko bus stop, mmeingia gari moja, muangaliane, you ask for each other contact. Sasa hizi hawa ni hivyo tu wamefanya, wameonana hapa, wanataka kujaribu kuona kama something can come out of this. Yeah, it is start like that. It's not weird.
Because it's happening online. No, it's not. Ah, sawa sawa. Hebu tuone nani mwingine anataka kuja hapa. Mresh. Nataka Mresh. Mresh. Kama unajua unapendezwa na Ekaru, hebu niwapatie story ya Ekaru mwenye ako hapa. Mimi nafurahia watu wakikuwa hapa na waconnect waseme let's go try. Let's go talk. See whether it can work. Ekaru yeye ako na Nairobi, ako 35 years old na yeye ni single dad wa watoto wawili. Yes. Na amesema hawa watoto wawili wanaishi na nyanya yao, lakini yeye anawashughulikia, maana ulisema your ex tayari ameenda na kuoleka kwingine, ndivyo umesema? Yes. Kwa hivyo akasema yeye anataka mresh ambaye ako 28 to 34 years old. Yeah. Na hata akiwa na mtoto ama watoto hana shida, bora tu mtu wataelewana. Alisema hivyo, bora tu mtu tutaongea, tuelewane, tuone kama tunaweza build maisha pamoja. Huyu ni Ekaru, Morio Ekaru ako hapa. Kama uko hapa na ungetaka kutoa kuconnect to Ekaru, kwa nini usifanye hivyo? Kwa nini usifanye hivyo? Yes. Nilikuwa naangalia nione kama kuna mresha atajitokeza wa kuchangamkia morio wetu Ekaru. Napenda we Waresh na venye mnasema tafutia mimi watu ni hawa. Muriu ako hapa, Muriu anajionyesha, Muriu amejiongea, unataka nini? Eh? Na huyu Muriu anasema tunataka mtu ambaye tunaweza ongea kimoja, tusikizane, tuone kama tuta build nini relationship. Yes. Kwa hivyo kama uko hapo na uko tayari kufungua kamera yako, tuma nini? Morio wetu ako Nairobi. Umeniambia umetoka wapi Ekaru? Home?
Western. Busia.
Western. Busia?
Eh, Busia.
Wow, Busia. Karibu na Uganda border. Wow, nice.
Ndio.
Nice. Busia ni bali, ni bali, eh? Ni bali lakini kuzuri. Nimeshaikuja Busia some years back. Nikavuka hiyo boda ya Uganda huko. Sawa sawa. Mresh uko hapo, unataka Ekaru? Nani anataka Ekaru? Nani anataka kujaribu waone kama wata build relationship na Ekaru? Mambo inaanzaga hivi, tunaelewana? Na ni vizuri wakati unaona mtu, si mtu wa kujificha. Vizuri sana wakati unaona mtu, tunaelewana? Yes. Hebu niangalie, nataka nione kama kuna mreshi. Naona Masi hapa. Hebu tuone kama Masi atakuja, although sioni akiwa na picha. Masi, lazima ufungue kamera yako ili tuweze kukuona, tuone kama unataka kuconnect na morio wetu.
Yeah.
Masi. Fungua kamera Masi, tuongeleshe. Najua sometimes kufungua kamera zingine ni gumu, lakini hebu tuongeleshe tujue. Masi haongei.
Sijafikisha followers.
Hujafikisha followers? Sasa na venye hata hujatuwekea kapicha hapo haki Masi na wewe. Hata kapicha kwanza naangalia kwani ulifungua nini? Ulifungua hii akaunti yako lini? Inakaa mpya.
Eh, ni mpya.
Ni mpya naona ya unaona uko na followers wachache sana. Ya ni kama tu ulifungua majuzi. Tuambie Masi uko wapi? Tuambie uko wapi? Jitambulishe.
Niko Dubai.
Uko Dubai?
Eh.
Ndio umeamka?
Hata sijaamuka sababu naingia kazi 12.
Oh, okay. Sawa, tuongeleshe Masi.
Tuambie umetoka wapi Kenya, uko miaka gapi, una watoto, hauna, relationship yako ya mwisho ilikuwa lini? Tuambie kastori kako kadogo.
Niko 24. Sina mtoto. Mi ni Mkikuyu.
Sasa unataka Morio.
Morio namtaka sana.
Unataka Morio. Sasa describe Morio mwenye unataka. Miaka ngapi?
Nataka tu huyu mwenye ameonekana Ekaru.
Aya, umemfurahi, amekufurahisha?
Eh.
I wish angekuona. Eh? Lakini ni vizuri unamuona. Kwa hivyo unafurahishwa na Ekaru.
Ekaru ako sana mimi.
Aya, okay. Eh? Eh? Sasa unajua sijui nitasema nini maana sasa wewe huwezi fungua. Sijui watu si watu wa follow Mercy. Kama mko hapa, naona tuko watu wa 155. People should follow Mercy so that Mercy can open the camera tumuone. Eh? Sasa tungemuona vizuri. Wewe Ekaru unasikia aje? Eh, unajua sasa hatuoni sisi hatuoni Mercy. Mercy hana followers wa kutosha, lakini amejiokea. Nasema anafurahishwa na huyu anaona hapa.
Napenda nimuone hata mimi.
Eh?
Napenda nimuone.
Ya, umuone kwanza.
Mm.
Basi, hebu weka kwanza picha kwa profile haraka haraka.
Sawa, wacha niweke alafu nirudi.
We fanya hivyo. Na watu wajaribu kufollow Mercy, sijui ni wangapi anafaa kuwa nao ili apate nini?
Sawa.
Apate kuja, hata nimemfollow, apate kukuja kwa kamera. Hiyo ni mzuri. Yeah, unaona watu wanapenda watu ambao wanaona. Sasa Ekaru kukaa hapo anaonekana vile yako na kuna mlesha anasema huyo anaona ndiye nataka. Huyo naona ndiye nataka. Watu wanapenda kuona. Kwa hivyo wakati namwambia mfungue kamera, kama unajua unataka connection, fungua kamera yako. Hiyo ndio utapata nini? Connection. So I just hope that I'll be able to connect back to Mercy. Watu wajaribu kufollow Mercy ili waweze nini? Ili aweze kufungua kamera yake. Hebu nione kama tuna mmoja hapa wa US. Sijui kama ni wa US. Fungua kamera George. George.
Hi, morning. Yeah, morning.
Ah?
Morning. How are you?
George,
Yeah,
how are you?
I'm fine.
Can you open your camera, please?
Right now I'm sleeping.
Eh?
Right now I'm sleeping.
You are doing what?
I'm sleeping. Still at night.
Where are you?
Yeah.
Where are you?
I'm in Texas. Street that right.
You are in Texas.
Yeah.
So you can't open the camera.
Right now I'm sleeping.
You're sleeping, but you're talking to us. You see, we wanted to connect with someone we can see.
Yeah. Yeah, we just only need someone serious. I'm 40 years. Then I'll give my number to the person. You can inbox me.
So George, you are in Texas.
Yeah.
You are 40 years old.
Yeah.
Okay. George in Texas, 40 years old. What do you do, George?
Yeah. I'm a driver.
You are a driver.
Yeah.
So are you born and raised in Texas? Give us a little bit of your story.
I'm a dual citizen.
You are dual citizen?
Kenyan? Yeah, Kenyan and USA.
Kenyan USA.
Yeah.
So where do you come from in Kenya? Which county?
From Kenya.
Huh?
From Kenya, from Central.
Central Kenya?
Yeah.
Okay, you know we weren't sure whether we are talking with the Muzungu.
Sure. As long as friends come in my inbox, then it can give you the real evidence. Right?
Eh? Are we talking with the Muzungu or we are talking with the
Yeah, I know. Now I know the reason because on my account I put my photo from Kenya. So you know. So that's the reason people say my content think I'm from Kenya because I'm originally from Kenya.
Oh, you You are originally from Kenya?
Yeah.
So you are a Muzungu from Kenya?
Dad, American. Mom, Kenyan.
Oh, so your dad is American and your mom is Kenyan.
Yeah. Yeah.
Oh, nice. So you are like biracial.
Yeah.
So your mom is Kikuyu?
Exactly. Yes, he's like she's going to teach me habari Remwega sometimes.
Aya, aya.
Yeah.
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 I wish you were able to see you. So is that you in that profile picture?
I Now my photo.
That's your photo?
Yeah, my real photo.
You know, we can't tell whether it is AI. Nowadays we don't know. That's why we like seeing people.
Pastor, come in my inbox, give you the real. Yeah.
Hmm?
Okay, bye bye.
So George,
Yeah.
so you are in Texas, you're 40 years old. You tell us what kind of Mresh here is ladies. They are ladies, yeah? What kind of a lady do you want? Can you describe to us age? Yeah, from where? From US or from Kenya or from where? Because so many people are here, they are watching you.
Kenya. Kenya.
Eh?
Kenya. Someone who have a passport who can go abroad. Must have a passport.
Kwa hivyo unataka Mkenya.
Yeah.
You want someone with a passport who can travel.
Yeah.
Okay. I'm double sure they are going to inbox you a lot.
Welcome. Someone serious.
Yeah.
I don't want jokers.
Yeah. They are going to inbox you.
Yeah.
I know I have a lady here. I know I have a lady here who really wants someone.
Okay, bye bye.
I have so many.
I'm gonna sleep then.
Eh?
I'll text you my number. Then you can I will inbox you my number for more. Okay?
Okay.
I will.
Okay, yeah, but definitely they are going to reach out to you.
Bye bye.
They're gonna inbox you. You can do your due diligence. You can check their posting, how they are presenting themselves on in their posting. Yeah. If you they can tell you, they can give you their story. You read it. Yeah. If someone has kids, do you want somebody with kids or without kids?
Someone serious.
You just want someone serious.
Serious, yeah.
Whether they have children or not, you just want someone serious.
Love is Yeah, someone serious. Love is about seriousness, not about kid because kids are blessing.
Yes, I like that.
Okay.
I like that message.
Bye bye.
That message is really coming out today. Kids are blessing. Ameenda. Sasa wale wote ambao wamekuwa wakitaka mtu wa Amerika, mmemuona ndiye huyo. George. George ako Texas na George ako 40 years old, yeye ni driver na George anataka, amesema specifically anataka Mresh kutoka Kenya. Hey, Wareshi wa Kenya. Sasa mfuate George. Andikia George story yako mzuri sana. Write a very good story to George. Let me tell you. You have to make yourself be stand out. Write a good story to George. If your story wins, Na George atake kujua, na amesema kitu moja, lazima uwe na passport. Sasa hiyo maneno ingine George atajua ni vile atafanya kuona ya kwamba connection yenu mtapeleka nini the next level. Yeah, so I know you guys, you have heard about George. George is in Texas, 40 years old. Amesema yeye babake ni Muamerika na mama yake ni Mkikuyu, kwa hivyo yeye ni half caste, ni biracial. Hivyo ndivyo mambo iko. Thank you so much, George. I know you are sleeping. Thank you for being here and thank you for coming out. That is giving people hope because I know a good number of Waresh here. They really want to, they want also Morios in America. And we have one who is interested with a Kenyan girl. Tunaelewana? Ile tu anasema watoto ni baraka, lakini anataka mresh serious. Mresh serious ni kumaanisha usiletwe, usikuje hapa ati wewe unataka kufukishwa ukuje majuu, wewe ukifika hapa uwe utoroke. Hapana, mresh serious ni mtu ambaye anataka kukua ndani ya marriage. You have to be in marriage. You have to build a relationship. Tunaelewana? Yes. Na unajua me, I'm very serious here. One thing I always say, I always advocate for long lasting relationship. Si mchezo mchezo. Kwa hivyo kama we uko na mchezo, kama we uko na mawazo ingine yako, wewe hauta connect na George. Tunaelewana? Wale ambao ni wa very honest, unajua wale ambao ni honest wa connect na George. Tunaelewana? Nitakuwa namaliza hii live in the next 10 minutes, guys. Hapa juu tuko na Ekaru. Ekaru, hebu niangalie kama Masi ataweza kukuja tena amalizane na Ekaru ili watumalizie live ya leo. Masi. Masi, sijui kama tumeweza kufuata Masi vile anaweza fungua kamera. Masi.
Eh,
Bado huwezi fungua kamera?
Acha nijaribu nione.
Hebu jaribu tena.
Bado.
Bado. Nyinyi watu nimewaambia mfollow Masi ili Masi aweze kufungua kamera. Sasa haezi fungua. Na Morio alikuwa anataka kuona Masi. Pia mimi ningetaka kuona Masi. Masi amesema ako 24 years old, ako saizi in Dubai, ye hana mtoto na ye ni Kikuyu, anataka Morio mwenye anaona hapa anaitwa Ekaru. Waone kama hiyo connection itaenda mahali. Profile Ekaru ako Nairobi, yeye ni from Busia, yeah. And then yeye ni Morio, 35 years old. Yeye ni single dad to two kids. Anataka mresh 28 to 34. Yeah. Lakini unajua inategemea Masi, hata kama uko 24, bora tu uwe serious. Unaweza jishidia mtu hapa. Yeah. 24. Sasa iko hivyo. Iko hivyo. Sijui nini ingine tutasema. I really wanted kuona Mercy. That's it. Yeah. And I don't know how many followers do you have now, Mercy?
30.
30. Kwa hivyo watu wamekuforoforo kiasi.
Yeah.
Ah. Sasa kama watu wangefollow nani? Kama watu wangefuata Mercy vizuri, angeweza kufungua kamera. Hawa wote ambao wanatuangalia, si mfollow Mercy. Mercy afungue kamera yake jameni. Sijui ni watu wangapi wanahitajika ili mtu afungue kamera. Guys, can you write there how many followers do you need to be able to open a camera? How many? How many followers are needed to be able to open a camera? At 1,000, kai. 1,000. Where? Hata hapa hatujafika 1,000.
Hatujafika 1,000. Anatakikana 1,000. Haya. Seriously? All right. So, Ekaru, what do you think? You were to put a picture, Mercy, angalau tuone picha yako lakini hatuoni.
Nimeweka but imesema I think it must be approved.
It must be what?
Something Like it must spend a day ndo iappear.
Kwa hivyo hii akaunti yako ni mpya sana, ulifungua tu.
Yeah.
Yeah, I can tell. Hiyo ndio mambo yenye akaunti zote mpya zina behave hivyo. Alright. Sasa Ekaru, unataka aje? Unataka kujaribu kufuatana na Mercy muone kama mtasikizana? Na anaweza kukutumia, sikusikii, labda unmute. Anaweza kukutumia pia picha yake, just to know each other. You see whether you guys you can do it.
Just aende, niko na account ingine but hiyo account haiwezi ingia live, inaitwa Maggie Shogo. Like he can view the pictures from there.
Ati inaitwa Maggie
Shoguk.
Shogok.
Yeah.
How do you spell it? Maggie, ebu spell yote.
M A double G I E C H U G U K.
Okay, so Maggie Shuguk. So Ekaru, if you find that account, Maggie Shuguk, you can be able maybe to see the posting of Mercy.
Yeah.
Yeah. Hiyo ni account ingine ako nayo. Yeah, unaweza tu kujuana ni kuzuri, muone kama there is anything you can create out of this. Utasema aje Ekaru as I finish?
Wacha nimfuatilie nione vile itakuwa, nitarudi.
Sawa sawa. Yeah.
Okay.
Nice. Awesome. That was good, guys. I think I gonna call it a night for now. I gonna call it a night, guys, because for me it's still night. Kwangu bado ni night. Kwangu bado ni night. Kwa hivyo kwa live ya leo tumekuwa na nani? Tumekuwa na James. Tumekuwa na James. James alikuwa ametoka Migori. Na James, thank you guys. Tap tapuni. Tapu tapuni. Beyonce. Asante. Na hapa tulikuwa na mtu wa Texas, Beyonce. Tulikuwa na mtu wa Texas. I hope utakuwa serious umfuate. Anaitwa George. Alright, ujiongee. Alright, Ekaru, tulikuwa na James from Migori, 31 years old. Mresh, anataka Mresh, 26 to 29 years old. Anaweza kuwa na watoto yale, anasema watoto ni baraka. Na awe church girl, msichana wa kanisa, anapenda Mungu. Huyo ni James. I hope some people were able to connect with James. Alikuwa hapa live akatoka. Alafu tukakuwa na Dan Idai mwenye ako Dubai, 30 years old. Huyo wameconnect na Mresh Jesse. Alijitokeza hapa vizuri akasema mimi nataka huyu Dan. Na sasa wataenda kujuana, who knows? Let me tell you, it all start like this. Na saa hizi tumekuwa na Ekaru na Mercy wameenda kujuana, wajue kama kujuana huku kutaenda mahali. Inaanzaga hivyo, watu wanajuana, siku anakujua, unajua mwingine, unaona kama utapeleka the next notch. Kwa hivyo si kusema kwa sababu mna connect hapa that one give you a green light ya kuendelea. Ni mwende mconnect, muongee, muone kama mtapeleka kujuana kwenu the next level. Yes, lakini lazima watu waanze na kujuana. Watu waanze na kujuana. Nilikwambia ukijua kile unataka, ukikuja kwa hii platform utapata. Wale ambao watakaa wakiwa very positive watapata. Ukikuja na manegativity zako hapa, unaona kila kitu inakaa hivi hivi, unafikiria opposite, wewe hautafanikiwa.
I'm telling you, you'll not. Na hutafurahia maisha hii. Unajua mimi mahali nimefika saa hizi nasemaga mimi nimeishi, hata mimi nimeishi kufika kujitokeza hivi ati kuwa nikiongea mambo ya Morios na Waresh. Wajameni, mnafikiria ni kitu rahisi? Hapana, si kitu rahisi. Na hamjui mimi ni mama ambaye naombaga Mungu. Sasa nikiona wa single moms wamejaa hapa kabisa, stori zao wananipatia, nimekuwa nikiangalia stori za watu, ninajua zingine naambia Mungu, Mungu ingilia hizi cases, maana mimi siwezi kabisa. Na hawa watu ni watoto wako, unawajua kwenye wataelekea, unawajua kile wanahitaji, unawajua. Let me tell you. Yes, kwa hivyo I don't know why I'm doing this again. I really don't know. I just found myself doing this. Na kuna watu ambao maisha yao itabadilikia hapa na watakuwa wakisema, unajua kulikuwa na huyu mama alijitokeza akasema Morio, akasema Waresh, sijui akasema nini. Sisi tukaconnect hivyo na familia yetu ikaanza. Kuna watu maisha yao itabadilikia hapa, na sio wote, wachache wenye wataamini na kile kinaendelea wapi hapa. Na ukikuja na ule moyo wa kuamini na kufikiria positivity, usikuje hapa ukifikiria mambo yako mabaya, maana hautajisaidia. I'm telling you. I'm telling you. Yes. Yes, I'm happy guys. Yeah. I really like the way you guys you are commenting here, and I believe you connect with the right people, with the right people. Yeah, Jesse anasema ukweli, lakini mimi naamini I'll get followers. Yes. Jesse anasema yeye, Jesse Wainaina anasema yeye atapata followers. Unataka followers, Jesse? Jesse? Jesse anasema yeye amekuja hapa born to thrive, Miss you can. Anasema tu anataka follower Jesse. Na ukipata follower usiunfollow wenye ulikuwa umefollow. Na unaga watu wengine wakipata follower wana unfollow wenye walikuwa wamefollow. Kwa nini? By the way, nini inakuaga na watu? Sasa kwa sababu nimefollow watu ati niende back ni unfollow. What is this? I never understand that. Seriously, I don't. Nini inafanyaga mtu akipata followers una unfollow wenye ulikuwa umefollow? Haikuwagi poa, si ndio? Wale umefollow, kama we umenifollow leo, kaa wewe hapa kwa sababu kuna kile umeona kwa hii platform. Wanjiku, niko US but looking for mzungu. Kairetu ka daddy. Naitagwa Wanjiru, najua hiyo ni typo. Wanjiru, niko US but looking for mzungu. Kairetu ka daddy. Uko USA? Uko USA wapi? Wanjiru ndugakome. Naenda kulala Jesse. We, silali hapa kesha mimi. Na nyinyi mumelala vizuri saa mmeamka. Mimi naenda kulala. Leo nimejaribu wenyewe. Nimeenda kulala. Huyu amenifurahisha. Huyo ni nani? Jesse anasema ni kiburi watu hukua nayo. Jesse Wainaina. Ni ukweli, mimi nashangaaga kwa nini unaona mtu mwenye ako na follow ati wenye alikuwa amefollow anaanza ku unfollow. Why? Just don't unfollow people you had followed. Hiyo si tabia mzuri kabisa. Kabisa haikuwagi mzuri. Kujifanya celeb. Kairetu ka daddy. Wewe umesema uko US lakini unataka mzungu. Hapa kulikuwa na Kairetu ka daddy, tulikuwa na George hapa. Lakini George amesema kwanza anataka Mkenya. Anataka Mkenya, lakini unaona wewe pia ni Mkenya Kairetu ka daddy wewe. Jaribu bahati yako na wale wengine wote wamesikia, wameona George. George ni mzungu Mkikuyu. Yeye babake ni mzungu na mama ni Mkikuyu. Kwa hivyo yeye ni mix, ni biracial. Yeye ni driver ako Texas, 40 years old na anataka Mkenya.
Ambaye ni serious. Anasema watoto ni baraka, hana shida na hiyo, anataka a serious lady, a serious mresh lady to settle down. Na niseme tu aki, hata kama uko Kenya na ubahatike uchukuliwe na George, ukikuja akikuwa bibi mzuri, usifike hapa sasa ujue umefika majuu, umefika majuu sasa uanze ku, hapana, kuwa bibi mzuri kama mimi. Sasa hata mimi najipigia debe. Kuwa just be a good wife, create a good family. Najua ni vibaya, kuna mtu anakuletagwa hapa anakuja, akifika hapa churu. Hiyo ni tabia mbaya sana. Seriously, me I'm here to talk about long lasting relationship. Relationship mzuri. Hebu tuwe tukiwaona mkiwa na YouTube channel yenu. Unajua watu wengi sana especially wenye wametoka nyumbani, wengi ambao wameolewa na wazungu wanaazaga nini YouTube channel. Sasa tunawaona hii, wanachangamkiwa. Oh yeah. Yes. All right guys. Imagine I love you guys but I have to go and sleep a bit. Nikipata time ingine tutaonana. Nitakuwa najaribu sana tukuje. Tumekuwa na life mzuri sana leo na nimefurahia. Tumepata watu wawili ambao wameconnect hapa and I hope and I pray that their connection will work for them. Wataenda wajuane, waone kama kujuana kwao watapeleka the next notch. Yes, tumekuwa na connection mbili hapa live. Na hiyo ndio nawaambiaga. You never know. You never know. You never know. You never know. Na tuko na George, tuko na Mori wako US. Najua Waresh wengi wamekuwa wakiniuliza sana mambo ya Mori ambao wako US. Sasa huyo ako sawa. Amenituonyesha they are hearing and they are coming slowly by slowly. They are coming out. Yes, and I'm happy when we get somebody also in US who wants someone from Kenya ama outside US. It is also good. Why not? So mchangamkie, andika story yako pale kwa George mzuri, andika story poa. Usiseme hi. Usiende pale kwake useme hi, hello. Hata jua ni nani na hata ona ukiwa serious. Enda serious ukie, jitambulishe, useme I have heard you. You are in Wanjiru's life. Yeah? And you said you are looking for a Kenyan wife. Yeah? Tunaelewana? You're looking for a Kenyan wife. And I'm here. I am 30 years old. I am 40. I am 38. I am 35. And I have one kid. I have two kids. I have no kid. Tell your story. And I do this in life. Yes. And I'm looking. This is my goal. Where do I see myself in this relationship? It is not all about coming to US. I really want a husband. I want a husband. You have to love someone and to assure them that you just want them. Si mambo ya kuja US. Na lazima uwe na passport kama uko Kenya. Hiyo ni kitu moja amesema. Hiyo mambo ingine, unajua by the way kuja US si kitu ati ni utaambiwa ingia kwa ndege, lakini kama unajua umekuwa ukikuja una passport, umeshaisafiri, maybe whatever, you can be invited or you can atajua vile atafanya akipata mreshi wa wapi, wa Kenya, maana akona roots Kenya, akona roots za Kenya. Alright guys, you know what? Let's meet another time. Yes. Yeah, let us meet another time. I was checking through to see whether there is any message I gonna read before we leave. Jane anauliza, do you do private connection? Nitaanza kufanya private connection ili mnanilipa kitu, maana hiyo ni kazi mingi sana. Tunaelewana? Sasa nitaanza, ni ukweli, nitaanza kufanya private ili mnanilipa hata nyinyi. Sasa nikifanya private connection, kwa sababu ni kazi, unatafuta kwa huu ulimwengu wote.
Kemi anasema nataka huyo George. Mfuate. George alikuwa hapa. George na akona kafragi ka US. Mfuate, pata kuangusha story yako pale, akiona uko serious ata connect na wewe. Tunaelewana? Yes. Precious Munene na Shiro, nataka mzungu. Mimi sina wazungu. Lakini leo tumepata ambaye ni half caste. Tunaweza sema hivyo. Yeye ni mix ya Kikuyu na Mzungu. Leo amekuja hapa live. Kwa hivyo sijaona mzungu, lakini labda siku moja mzungu atajitokeza hapa. Ukiona mzungu uchangamke, uchangamke na yeye. Hakuna mzungu ako lazima tupige kura 2027. Solid dad. Yes. Good. Guys, bye bye. Wale wanaenda kanisani, twende kanisani. Saa hizi huko Kenya na East Africa it is actually 9:03. Yes. Damaris anasema Shiro nataka mtu. Sasa wale ambao wameingia hapa, wale ambao wananisikiza, please check out on my page. Nimefanya videos mzuri sana hapo ni zenye nime categorize grouping za Waresh, wale ambao wako between 20 to 30 years. Unaingia kwa hiyo video, unapeana story yako hapo. You know what? Mpaka mzungu ukipeana story yako, andika Kizungu hapo. Andika Kizungu. Jielezee because you never know. Nimemwambia kuna mzungu yeye hucomment sana kwa video zangu, na bado I think anasema single and searching a single dad. Amekuwa akicomment sana. Yeah, so wewe make sure you make your story stand out. It is good to check on the videos I post and leave your story there every now and then. Speak your story because you never know who will come onto it. Na upate wewe umepata nini connection wako. Yes. Bye bye for now. Tuonane siku ingine. Yes, siku ingine. Good day.